Na baada ya mwaka 2017 kumalizika na kupisha mwaka 2018, hebu tujikumbushe matukio makubwa matano ambayo yalitikisa anga la Tanzania, taifa la Afrika Mashariki, na KTN News ilikuletea kwa kina taarifa hiyo punde ilipotokea. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana orodha kamili ya matukio hayo matano.
Kutoka jijini Dar es Salaam, pwani ya mashariki ya Tanzania, kwa mwaka 2017 tumearifu visa na mikasa ya kisiasa, uchumi na michezo iliyoshughulisha vyumba vya habari Afrika Mashariki. Anga la siasa Tanzania kwa miezi kadhaa mwaka 2017 lilitanda wingu la shauku isiyo na jibu la nani amemjeruhi mwanasiasa mashuhuri Tundu Lissu, ambaye hadi mwaka unamalizika yupo jijini Nairobi kwa matibabu ya majeraha ya risasi 32 alizomiminiwa na wasiofahamika mnamo Septemba 7.
Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya lile gari, utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania kilithibitisha ilikuwepo dosari na utatuzi wa haraka ulihitajika kuyarudisha matumaini.
Kwa mfano kwa Tundu Lissu, bahati mbaya sana yeye amekuwa anakamatwa, saa nyingine mnasikia tu amekamatwa, haijulikani kakamatwa na nani, baadaye tunasikia ameibukia yuko polisi. Mara nyingi amekamatwa, mara nyingi kuna mtu nimeona ameweka nani hii, amehesabu kwa muda mfupi tu imeshafika mara 11. Mtu huyo huyo anakamatwa, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, anarudi. Hey, alafu sasa akija akipigwa risasi inatia shaka.
Utendaji wa serikali ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli umeendelea kuwa kivutio. Mapema mwezi Machi mwaka huu, Rais Magufuli aliamuru uchunguzi wa kina katika sekta ya madini nchini. Ndipo ilibainika Tanzania imepoteza dola bilioni 84 za Marekani katika kipindi cha miaka 19 kupitia usafirishaji wa mchanga wa dhahabu na shaba.
Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu.
Kingine kilichozua maswali mengi ni orodha ndefu ya wanasiasa na wasanii waliotajwa katika biashara na matumizi ya mihadarati. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwataja kwa awamu watuhumiwa wa biashara hiyo haramu. Mei 6 mwaka 2017, tarehe ya msiba mkubwa, wanafunzi 32 wa shule ya msingi Lake Vincent ya mjini Arusha walifariki katika ajali. Pia walimu wawili na dereva walipoteza uhai. Ni wanafunzi watatu pekee walinusurika katika ajali hiyo iliyotokea kilomita 150 kutoka Arusha mjini. Walikuwa safarini kuelekea Karatu kufanya mtihani wa ujirani mwema, kujipima uwezo kabla ya mtihani wa mwisho kuhitimu elimu ya msingi. Desemba 7 ni siku iliyoacha pengo na simanzi kwa familia za askari 14 walinda amani wa Umoja wa Mataifa waliouawa katika pambano la saa 13 mashariki ya DR Congo, ambapo waasi wa ADF wanatuhumiwa kuhusika katika tukio hilo linalotajwa kuwa uhalifu uliovuka mipaka.
Attacking UN peacekeepers is a war crime, and that those responsible for these attacks have to be brought to justice.
Hayo ni matukio matano kati ya mamia yaliyotikisa Tanzania na Afrika Mashariki kwa mwaka 2017. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.